Mshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, lakini kwa neema ya Mungu kabisa ambayo amenifanya mimi kuwa Mtanzania. Jina langu naitwa Askofu na Nabii Esther Bukuku. Niko hapa kumshukuru Mungu na kumpongeza Mheshimiwa Daktari Rais Mwinyi wa Zanzibar kwa kutimiza miaka 3 na bado anaendelea katika ufalme, katika kazi ambayo wananchi wamemwamini, lakini zaidi Mungu amemwamini. Mimi niseme tu kazi yako ni njema. Mimi ninakuombea na najua kuna watu wa Mungu wanakuombea pia. Mungu azidi kukulinda, akusaidie, akupe hekima na busara. Kama kuna kitu ambacho kama watu wa Mungu tunakiombea juu ya wafalme wetu ni kuzidi kuwa na hekima, maarifa zaidi ya kuongoza watu hawa ambao Mungu amewaweka kwenye mikono yetu na kwenye mikono yako kama kiongozi. Hekima inatakiwa sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Daniel ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 25, anasema nawe Nebukadneza utalazimishwa kwenda kula majani, utafukuzwa. Ina maana mfalme huyu kuna wakati alikosa hekima katika kuongoza watu. Tutaizidi kuhitaji hekima ya Mungu ndio iseme, hekima ya Mungu ndio itusaidie, hekima ya Mungu katika jambo hili la kuongoza watu. Kuna wakati Sulemani Mungu alipomwambia unahitaji nini, alimwambia ninaomba hekima juu ya kwenda na watu. Wakati mwingine ukaongoza watu na wengine wasione kama unawaongoza, wengine wakaona kama kiongozi labda hatufai, ila mimi naweza kusema kwamba wewe ni kiongozi bora na ni kiongozi mzuri. Mimi ninakuombea afya njema wewe na familia yako, lakini na taifa hili ambalo Bwana amekupatia kuongoza. Miaka 3 ya Daktari Rais Mwinyi ina ubora zaidi na usitawi. Niseme tu Rais Daktari Mwinyi kwamba uongozi wako huu umetukuka na ni bora sana. Maombi yangu ni haya, ninakuombea Mungu akupandie watu walio sahihi. Mungu awaweke watu waliokuzunguka kwenye maisha yako, awapande watu watakaohisi unavyohisi wewe, watu watakavyotamani kwamba wewe unatamani nini katika kufanya kwa ajili ya ufalme ambao Bwana amekupatia. Zaidi ya yote, taifa lizidi kuwa na amani, taifa lizidi kuwa na Mungu. Mungu ailinde familia yako, Mungu akuwekee watu kuanzia ngazi ya makamu wa rais mpaka huku ngazi za kata. Upokee watu kwenye maisha yako ambao wanahisi vile unahisi. Tunakuombea mbingu zikupiganie, ufunikwe na uvuli wa Mungu, ulindwe katika jina la Yesu Kristo, uzidi kuona watoto wa watoto wako katika jina la Yesu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Amen.